Na vile ambavyo ulikuwa umeijenga timu.
Kiufundi kitu kikubwa ambacho kimetuathiri ni uchovu. Hatukuwa na ile spidi yetu ambayo imezoeleka ya kawaida. Wachezaji walikuwa kwa very na new stiff sana kwa sababu ya ule kukaa sana kwenye gari masaa mrefu, ya muda mrefu na nini. Ndio kitu kikubwa ambacho kimetuathiri, lakini na imani kwamba tungekuwa tumepata siku mbili za kupumzika tungekuwa na performance zaidi ya hii. Lakini tunashukuru kwa hichi ambacho kimetokea kwa sababu tuna muda mrefu wa kupumzika kidogo. Tuna mechi nyingine ya mwisho Tabora, tutaenda kujaribu kupata angalau alama moja tena.
Kocha, mwanzoni kabisa tulizungumza na ukaniambia kwa hadhi ya African Sports hawapaswi kupata hiki ambacho wanakipata. Unafikiri nini hasa kinapaswa kufanyika hasa na mkoa wa Tanga pengine na wadau kutoka Tanga?
Uwekezaji kwa upande wetu African Sports uko chini sana. Timu haina nguvu kubwa kiuchumi. Unajua football inahitaji kuwa na wachezaji wazuri, kumaintain timu yako yote ambayo unaisajili lazima uwe na financial. Ndio kitu ambacho tumetuathiri. Tulikuwa na timu nzuri sana toka first half tunaanza na hii ligi, lakini kila siku wachezaji wamekuwa wakiondoka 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 mpaka unaona tumefika hapa tumebaki na wachezaji 15, na sababu kubwa ni kwa sababu za kiuchumi.
Unakwenda kwenye mechi ngumu sana dhidi ya Kitayosce na itakuwa Tabora, wao wako nyumbani. Pengine sasa nini ambacho unakwenda kubadilisha kocha kuelekea kwenye mchezo huu?
Na imani nina mechi ngumu, kwa sababu Kitayosce wanahitaji hiyo mechi kwa udi na uvumba ili waende Premier League kama hawa walivyokuwa wanahitaji kwenda kwenye playoff. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kukifanya kwa hizi siku tatu zilizobakia, kwanza wachezaji wangu wapumzike, siku ya kesho nitumie day off wapumzike kwa sababu mwili urudi katika hali ya kawaida, alafu baada ya hizo siku mbili tena tufanye namna ambayo tunaweza tukafanya ili tuweze kujua tutafanyaje. Lakini kitu cha kubwa sana najaribu kutafuta alama moja. Yaani alama moja ndio ambayo inanisumbua katika hizo mechi mbili. Nimejaribu hapa nimeshindwa, naenda kujaribu tena Tabora ili nipate mpinzani ambaye niweze kupata nafasi ya kuanzia ugenini nimalizie nyumbani kwenye playoff. Ndio kitu.